Allahu Akbar. Hii ndio hiyo tundu yenyewe sasa. Allahu Akbar. Naam, kama unavyoona huu ndio ulikuwa ni mlango wa kupitishiwa wale ambao walikuwa wamechukuliwa kama watumwa. Walikuwa wakipitishiwa na tundu ile unayoiona pale, wanashukishwa na hapa na baadaye ndio wanashikishwa hiyo njia kupelekwa maeneo husika mpaka kwenda kufanyika hiyo biashara. Allahu Akbar. Naam. Hayo. Na Waislamu, nafikiri msisahau kwamba biashara hii ya utumwa wa kwanza kuiondoa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotumilizwa ndio ikawa ni sababu ya kuondoka kwa utumwa huu. Alipokuja akaletewa sheria na Allah katika Qur'ani, aya nyingi ambazo zinaonyesha wazi kwamba watumwa wanafaa waachiwe huru, na tukapata miongoni mwa waliokuwa watumwa wakanunuliwa ni Waislamu kwa kuachwa huru ni Sahaba Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, alikuwa ni mmoja katika mtumwa wa watumwa wa watu ambao wanafanya watu kuwa watumwa, lakini Abubakar radhiallahu anhu akatoa pesa yake akamnunua na akamwacha huru. Ukiangalia katika sheria ndani ya Qur'ani unakuta kuna baadhi ya makosa ambayo ilikuwa tunaambiwa ukifanya kosa kama hilo basi ili kusamehewa ni uache mtumwa huru. Huo ndio Uislamu unavyofundisha. Mbali na wale ambao wanasema kwamba Uislamu ulileta utumwa, hawa ni watu ambao hawajui historia. Lakini historia kamili, Uislamu ndio ambao uliondoa utumwa, kwa sababu ni dini ya haki iliyokuja kuweka amani katika dunia kama hii.
Alafu si kila Mwarabu ni Muislamu. Si kila Mwarabu ambaye alitekeleza jambo fulani ni Muislamu, kwa sababu kuna Waarabu ambao si Waislamu. Kwa hiyo huwezi chukua Waarabu ambao walifanya slave trade ukawanasibisha na dini ya Kiislamu, haiwezekani.
Bila shaka kabisa, mambo mawili tofauti.
Waislamu wanafata amri kutokana na vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha na kitabu chao kilivyoamrisha, kwa sababu kitabu kimeamrisha kwamba hakuna slave trade na mtumwa aachwe huru.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Ayo. Ayo.
Vipi wale ambao wamekuja kama Waislamu wafanye biashara ya slave trade? Kwa hiyo jambo hilo haliwezekani kutokea kwa Waislamu.
Barakallahu fik. Leo Shaaban. Ndio.
Kuna stima huko? Stima ipo? Huu mwangaza bado, hii shimo ukipanda kwa juu, ile shimo unaiona.
Hizi ni
Hii shimo hii kutoka kwa juu kuna shimo ambayo inakuja chini.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, tukiwa bado tunaangalia mazingira ya sehemu hizi ambazo sasa hivi tunaita kama miongoni mwa zile museum, mambo ya kale
Haya.
yaliyoendelea zamani. Huku ambapo tunaelekea upande huu wa huku, naona kuna baadhi ya tambiko ambazo zilikuwa zikifanyika. Hebu labda pengine utupe historia Alakh Omar kuhusiana na tambiko ambazo zilikuwa zinaendelea hapa, ilikuwa zinahusiana na nini, au ni mambo yamekuja baadaye ama yalikuwa kutoka muda huo?
Mambo haya yalikuwepo toka miaka mingi iliyopita. Wazee wale waliopita walikuwa wakija wakifanya ibada zao, matambiko yao hapa.
Aiyo.
Ikitokea matatizo wanakuja mbio huku wanafanya matambiko yao hapa.
Aiyo.
Walikuwa wanaamini kwamba kulikuwa na muhusika wa hapa ambaye anajulikana kama Mwanangota.
Aiyo.
Sasa huyo ndio wakija wanafanya ibada zao hapa, wanafanya matambiko yao. Mtu akiwa na matatizo analetwa hapa, anafanya matambiko yao wakiamini kwamba yeye anaweza kutatua matatizo yao. Lakini yote huo unabakia ni ushirikina ambao Uislamu unaupiga vita.
Na
Uislamu uko mbali na ushirikina, Uislamu uko mbali na kuabudu mizimu.
miongoni mwa faida kubwa ambayo tunataka tuelimike Waislamu kujua kwamba vitu kama hivi ni vitu ambavyo kiukweli vimekuja kuonyesha udhaifu wa watu ambao hawana dini, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mtegemewa. Allah huwa samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwa Allah, hakuzaa wala hakuzaliwa, bali Mwenyezi Mungu ameharamisha jambo zima la ushirikina. Anasema ndani ya Qur'an, Inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika, Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi la ushirikina, lakini anasamehe dhambi lisokuwa la ushirikina kwa amtakaye. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an kwamba kuna watu ambao wao wameachana na misingi ya sheria mikubwa, misingi ya kumjua Allah, nao ni msingi wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Angalia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, ni sifa madhubuti. Katika aya Kursi inaelezea mambo mengi kulingana na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu tunataka kufikisha ujumbe kwa watu, tunasema tu soma aya ya 56, 256, utakuta Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut. Allah anasema 2, yani Suratul Baqara aya 256, Allah anasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, hakuna kulazimishana katika dini, uongofu uko wazi na upotofu uko wazi.
256.
Faman yakfur bit-taghut, mwenye kukufuru taghut. At-taghut huwa shaytanu da'i ila ibadati ghairi llah, na shaytanu da'i ila ibadati ghairi llah si lazima awe ni katika jini, min aljinnati wan nas, bali hata unapolifanyia jiwe au pango kama hili kwamba linafaa kukusaidia wewe kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo umeifanya ni taghut. Allah anasema faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha, mwenye kukufuru taghut akamwamini Mwenyezi Mungu, basi huyo ameshikamana na kamba nzito isiyo katika, wallahu wasiun alim. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu miongoni mwa mambo kama haya ni kuwakumbusha kwamba haya ni mambo ya kishirikina ambayo hayafai watu kuyaabudu au kuifuatilia zaidi vitu kama hivi, na mengi mtaweza kuyapata kupitia msafara wetu huu wa dawa kwa wale ambao wanafuatilia katika mtandao. Shukran wa jazakumullahu khair.
Labda cha kuongezea tu hapo kidogo.
Naam.
Sasa siku hizi naona kidogo, yani baada ya watu kufanya dawa, watu kueleza umuhimu wa kuachana masuala ya ushirikina, jambo hili kidogo limepungua.
Naam.
Yani lilipungua kwa asilimia kubwa tu, na alhamdulillah sasa hivi huwezi kuja ukaona ati mara kwa mara tunakuja huko eti kufanya matambiko.
Allah. Alhamdulillah. Naam.
Hilo limepungua kwa sababu pia wale wazee ambao walikuwa wakishughulika sana pia nao wametutangulia.
Mashaallah. Washakufa. Aiwa.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua watakavyowalipa.
Atakavyowahukumu kabisa.
Sasa hatuwezi kuwahukumu wakati sisi hatuna amri ya kuwahukumu.
Kabisa. Aiwa.
Mwenye kuhukumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka.
Alafu
Na hukumu yao iko wazi ndani ya Qur'an.
lakini pia hukumu iko wazi ndani ya Qur'an, iko wazi.
Kwa sababu sisi wala hatuogopi kuitaja. Lakini tuweke tu nyuma ya pazia.
Ya nyuma pazia.
Tuweke nyuma ya pazia, lakini ukihitaji utatutafuta katika jumuiya, tutakueleza hukumu ya mushrik mahali makazi wake ni wapi.
Na
Qur'ani imeeleza.
kulikuwa na kipindi pia tunakumbuka utoto wetu, watu wanakuja fanya matambiko, wanaweka vyakula hapa, mayai, wanaweka mikate, lakini sisi tunaingia tunaila ile mikate.
Na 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 hamkufa.
Sasa hatukufa, tuko hai mpaka leo.
Sasa alikuwa mwatambikwa nyinyi ama alikuwa wanawake?
Hilo ndio lilikuwa likitangaza.
Allahu akbar. Endelea kufuatilia ndugu yangu katika imani. Kuna mengi tutasoma kupitia msafara wetu huu wa da'wa, tukiwa tulikuwa na khutba ya Jumaa msikitini na jana tulikuwa na darsa, na saa hii tunachukua ujumbe kama huu kuwafikishia biidhnillahi alkarim, muelewe miongoni mwa mambo ambayo kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatu alladhina kafaru. Tembeeni katika ardhi muangalie mwisho wa wale waliokuwa kabla yenu, waliokuwa makafiri ambao hawakuwa na dini. Kuna vitu gani vilikuwa vinaendelea hapa? Kuna masomo makubwa ambayo tunaweza kuyapata, na masomo hayo miongoni mwayo ni yale ambayo tumeendelea kuielezea. Japo msafara wetu tumefikia sehemu hapa, naona kuna mnyama ambaye anajulikana kama yuru.
Sasa hayo ndio, hicho ndio kisima hichi.
Mnyama aiwa
Kisima hichi watu wanakuja wanachota maji wakitulia.
aiwa
Lakini kipindi cha nyuma kisima hichi kilikuwa kinavuta maji kuelekeza pale fisheries.
no aiwa
Na maji haya hayakauki.
Bismillah aiwa naam
Angalia uchache wa hayo maji. Na maji hayakauki. Yalikuwa yanaelekeza kule sokoni, maji ni hayo hayo, lakini maji hayakauki.
naam Allahu akbar
Angalia kisima kidogo. Hata kuwe na jua kiasi gani maji haya hayakauki. Na anapigwa, yalikuwa akipigwa na mashine.
naam. Kwa hivyo Waislamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea katika msafara wetu huu, angalia hili vizuri, hili shimo. Hili shimo ni dogo ambao ni kama ni murabba, kama saizi tu ya kuweka maji ya kulatain. Lakini hili ndio jina halisi ambalo limesababisha huku sehemu kuitwa Shimoni kwa sababu ya shimo hili ambalo linapatikana hapa.
Inasemekana kulingana kwa mujibu wa wenyeji wakazi wa sehemu hii kwamba ndio shimo ambalo lilikuwa linaweza kusavu maji eneo lote hili, na kiwango cha maji kama unachokiona, na alikuwa kinasavu maji eneo lote na hayaishi. Kwa hivyo ni shimo la historia, ndio maana kukaitwa Shimoni. Yote ni kuonyesha kwamba ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maji kuwa ni uhai. Amejalia Allah kwamba watu wa eneo hili wapate uhai wao kupitia maji kama haya ambayo yanapatikana sehemu kama. Lakini tu swali moja labda nirudi kwa Akhi Omar kwamba je, mpaka sahihi wanavuta maji haya haya ama sahihi kuna system nyingine ambayo maji yanatumika?
Sasa hivi naona hawavuti tena maji kwa sababu alikuwa mara nyingi anaenda fisheries, alafu anaenda pale sokoni pale kwa ajili ya matumizi pale sokoni.
Naam. Aiwa. Naam.
Lakini sasa hivi naona hatumii tena.
Kwa hivyo mkija, naam.
Lakini vile vile udogo wake, uchache wake huo huo, bado wana kijiji wengine ambao wako maeneo karibu, wakijisikia kuja kuchota maji ya kufulia, kama kwengine hakuna maji wanakuja kuchota.
Naam. Naam. Wanakuja watoto.
Lakini bahati nzuri sasa hivi watu wamechimba chimba visima sana, wamechimba sehemu mbalimbali.
Wakuja watoto. Mashaallah.
Lakini haya maji watu Wasini kipindi hicho hakuna visima vya kutosha, alafu Wasini maji ni shida, kukauka mabirika kukauka maji, walikuwa wakija hapa wakifua nguo zao.
Naam. Aiwa. Ndio. Allahu Akbar.
Watu wote wanafua nguo zao Wasini, na maji hayakauki vile vile.
Naam.
Kwa hiyo maji haya ni pia ni ya kihistoria na hayakauki, na mpaka leo yako hivyo hivyo, hayazidi hayapungui.
Mashaallah. Naam. Allahu Akbar.
Hiyo pia ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wallahi ni miongoni mwa neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hili shimo pia ukiangalia ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaonyesha wanadamu jinsi gani Mwenyezi Mungu ni muumbaji na ni mbora wa uumbaji.
Aiwa. Kabisa kabisa. Aiwa.